Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Siku ya leo Harmonize, msanii kutokea Tanzania, ameweza kuachia wimbo wake maalum kabisa ambao unamsifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Na tunafahamu kupitia kurasa zao za Instagram wote waliweza kuposti kwamba leo ni siku ya Mama Samia Suluhu. Yani waliandika Samia Day ilikuwa ni siku ya leo. Hatukufahamu ni nini ambacho kingeweza kutokea, lakini siku ya leo Harmonize ameachia ngoma rasmi kabisa ambayo ameipa jina la Tuvushe. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima, pia tukichambua kuhusiana na huu wimbo ambao Harmonize ameuachia siku ya leo. Mimi naitwa Mirado, lakini pia niko na Vase kwenye kukuletea hii story. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Vase, Harmonize ameachia ngoma leo ya kumsifu rais wetu Mama Samia Suluhu, na sio kitu cha kushangaza kwa sababu ni mara yake ya pili nadhani amerudia tena, na amekuwa akifanya hivi hata kwenye ngoma za chama.
Yes. Ndio. Event mbalimbali na ukianza kwenye event mbalimbali alikuwa anafanya hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linawashangaza wengi kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kusifia wa viongozi mbalimbali.
Okay.
Tukianza na yule hayati Magufuli, ni mtu ambaye Harmonize alimsifia kwa vingi sana, kutengeneza hizi flyovers na vitu mbalimbali ambavyo alivyoweza kufanya hayati Magufuli. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize anacho, tuseme kwamba ana ile kitu ya kumsifia kwamba rais huyu ananifaa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Tukija kwenye nyimbo ya Mama Samia Suluhu Hassan, yani kamsifia mama kiasi kwamba anaweza yani na kuwa rais wa kwanza Tanzania wa kike.
Okay.
Kweli.
Yeah, ni kitu kikubwa sana. Harmonize alifanya hivyo kwa hayati Magufuli kwenye wimbo wake wa Kwangwaru ambao ni remix alifanya na aliupa jina Magufuli.
Yes.
Akaongea vingi sana kwa kile ambacho amekifanya hayati Magufuli. Nadhani kila mtu anafahamu kwa hatua ambazo ameweza kuisogeza Tanzania, kwa vitu ambavyo ameviacha, ni alama kubwa na nyingi sana ambazo ameziacha. Na ukiangalia wimbo huu ambao Harmonize aliufanya wa Magufuli, ni kama remix, ni wimbo ambao umependwa zaidi na umefuatiliwa sana kwenye ukurasa wa YouTube. Ni almost sasa hivi una milioni 14, kitu kikubwa sana.
Acha basi.
Yaani sasa hivi una milioni 14, na leo ameachia wimbo huu wa kumsifu mama yetu Mama Samia, ni kitu kikubwa sana. Though hapa katikati bwana kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na hawa wasanii kujiingiza kwenye masuala kama haya ya kusifia viongozi, lakini pia kujiingiza kwenye masuala kama ya vyama na nini.
Siasa.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwapinga. Tumeona kwa Diamond Platnumz zimeweza kutokea hichi kitu kwamba wewe una support kitu fulani, wewe unafanya kitu fulani, kwa sababu kuna viongozi wa upinzani ambao nao wanatamani kupata watu ambao wanaweza wakawasemea kama hivyo, alafu hakuna. Wewe hii verse unaionaje kwanza kwa wasanii, ni nzuri ama bado inaleta mushkil?
Kwa upande wangu mimi hapa, kwa wasanii hiyo kitu haiko poa, kwa sababu msanii kama msanii hautakiwi kujiingiza kwenye mambo ya vyama, ingawaje wewe ni msanii.
Okay. Okay.
Unatakiwa ukisema labda ukisifia CCM urudi huku nako kwenye Chadema, Kafu, yani
Lakini si ni maamuzi ya mtu kuamua bwana mimi nipo upande huu tu.
ndio ni maamuzi, lakini hiyo kitu inakuja kukusababishia mwishoni kwenye kama Diamond, unajua sasa hivi anawania tunzo hizo za BET, lakini hiyo kitu inamfanya yani kila mtu aibuke juu na maswali yake, yani kwa nini Diamond anaingia kwenye vyama alafu leo hii anakuja kuwania hizo tuzo, yani wanamfanyia, yani wanamwekea ile kama kushindwa, vikwazo vingi kwa
Okay? Yeah. Vikwazo vimekuwa ni vingi sana. Yaani kuna watu wa upinzani wameamua kujigawa. Bwana haiwezekani, hao walitusema sana, hao walikuwa wanatupinga sana, walikuwa wanasupport upande fulani, alafu sasa hivi anawania anataka sisi huruma yetu.
kabisa
Yaani kwamba sasa hivi ndo anaona uzalendo. Watu wamekuwa wakiongea hivyo.
kabisa.
Na nikiangalia almost asilimia kubwa ya wasanii wetu wa Tanzania walikuwa ni upande wa CCM. Ni wachache sana ambao wapo upande wa upinzani. Sasa kama tukitumia kigezo hicho, ina maana si wasanii wote watakuwa wanapigwa chini tu.
Ni wasanii wote tukiangalia kwenye zile kampeni, unajua ni wasanii wengi walijikita sana kwenye mambo ya siasa hivi kwenda kuimba nyimbo, yani wasanii wengi walijikita hivyo, lakini sio sawa kwa msanii kujikita kwenye mambo ya siasa, ingawaje unapata kile chochote kitu, lakini hautaki kujikita sana kwenye mambo ya siasa.
Okay. Lakini tunaangalia tu kwenye upande huo ambao ni negative. What if kwamba wasanii wanaona hawa viongozi ndio wanafaa, na kama unavyoelewa wasanii ndio kioo cha jamii. Sasa kama wameamua kuona hawa viongozi ndio wanafaa na wanawapigia debe ili waweze kuongoza vizuri taifa letu, alafu nyinyi mnakuja mnakataa, mnapingana nao, hamuoni kama kuna matatizo tena hapo?
Matatizo lazima yawepo.
Aha. Lakini kwa Harmonize kumsifia kiongozi, mimi naona kama ni kitu sawa tu, kwa sababu ndio kiongozi ambaye anaongoza taifa letu, na kama mtu anafanya vitu vizuri ni wazi tu, haina haja ya kuficha. Wakati ambapo yeye yuko hai apewe sifa zake. Na ukiangalia kwenye hata ngoma ambayo ameifanya Harmonize, ni kwamba wakati ambapo tulikuwa na kiongozi wetu tunatamani angeendelea kutuongoza, lakini Mungu akampenda zaidi. Alafu baadaye tunapata mama ambaye anaibeba taifa letu kwa hali ambayo sisi tumekaa kimajonzi, mama anaibeba taifa letu, alafu taifa anaendelea kuliongoza katika hali nzuri. Ni kitu kikubwa, na Harmonize ameipa siku ya leo kama ndio siku ya mama yetu, yani Mama Samia Day.
Suluhu Hassan.
Ehe, ni siku nzuri sana kwake. Kwa hivyo ameamua kumsifia na ngoma hiyo hapo inaitwa Tuvushe ameitoa. Tutegemee wasanii wengine kutoa ngoma kama hizi alafu ikaonekana ni sawa tu ama ni vipi?
Tutegemee, kwa sababu unajua sasa hivi wale wasanii chipkizi wanaona kwamba ukijikita sana kwenye kumsifia rais ama kiongozi wa aina yoyote ndo nitatoboa, yani njia ya mafanikio nitaiona.
Okay.
Lakini sio kweli. Mtu unaweza ukamuimbia, ukaimba tu nyimbo kwa ajili labda ya kufurahisha nafsi yako ama kuwafurahisha wapenzi wa mziki wako, lakini ukatoboa. Kwa hiyo mambo ya kuwaimbia wasanii labda wanaona kwamba wao ndo njia ya kutoboa, sijajua.
Au ndo wanakuwa wanategea zile hafla hafla zile kwamba inatokea hafla inabidi na mimi niitwe bwana, nitaitwa hapo.
Kweli unajua saa nyingine hiyo nayo inachangia. Kwa ajili mimi nimemsifu Mama Samia, lazima Mama Samia akienda kwenye mkutano wote nitaitwa, labda mimi Harmonize nitaitwa.
Lakini Harmonize alituahidi bwana anatoa album. Sasa mbona kama anaanza kutuchanganya, anatoa tena nyimbo nyingine ambazo tunategemea atoe album mahito, watu wanataka kucheza.
Sasa Ami, huwezi jua hiyo nyimbo nayo iko kwenye album.
Okay?
Yeah.
Inaweza ikaingia nyimbo kama hii kwenye album.
Tutegemee labda kuwepo.
Okay, sawa. Bwana, ngoma hiyo hapo inaitwa Tuvushe ya kwake Harmonize, ameachia siku ya leo ikiwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kumsifia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, mama ambaye anatubeba sasa hivi. Kila kinachofanyika kwenye nchi yetu sasa hivi ni yeye ndiye ambaye kiongozi wetu, tunamwangalia yeye, ndio jicho letu, yeye ndio ambaye anasimamia kila kinachoendelea sasa hivi. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa Amirado kwa niaba ya Vase, endelea kutufuatilia.